Nafikiri kwa mashabiki wote huwezi kuacha kusapoti kile kinachofanyika kwenye timu.
Ndio.
Yani hilo ndo jukumu mama la shabiki, hata iwe sio wewe utaendana ndio, iwe ndio utaendana na hiyo hiyo. Yani sisi kama abiria, mashabiki ni kama abiria, alafu viongozi kama madereva. Kwa wanachokifanya manake wanamopita na sisi ndo tutakamopita. Kwa hiyo hivyo kwa mashabiki wote lazima tutasapoti, tupo upande wa timu na tutakuwa hivyo.
Na mnaionaje Yanga yenu mpya chini ya kocha mpya ambaye ametambulishwa jana?
Kwa mashabiki tuache kuficha, ni kwamba tujiandae kuishi maisha bila Gamondi, kwa sababu leo hii hawezi akatoka shabiki hata mmoja akambeza Gamondi kwa kile alichokifanya Yanga. Itakuwa ni kumkosea heshima, lakini pia kutokujua mpira. Wakati mwingine tunakuwa mashabiki, lakini lazima ujue mpira. Ukiangalia namba za Gamondi ni kwamba ni namba ambazo zinatisha sana, kwa sababu amefanya vitu vikubwa ambavyo makocha wengi sana wameshindwa kuvifanya ndani ya klabu yetu ya Yanga, kwa sababu Yanga kuingia group stage mara ya mwisho nakumbuka kama miaka 26 iliyopita tulikuwa hatujawahi kugusa hatua ya makundi CAF Champions League.
Umri wa mtu mzima huo.
Alikuja Nasreddine Nabi, ni kocha ambaye alikuwa na uwezo mkubwa sana, lakini alishindwa kufika pale alipofika Miguel Gamondi. Yeye alishindwa kuingia hatua ya makundi klabu bingwa Afrika, tukaenda shirikisho akafanya vizuri kule, tukafika mpaka fainali. Lakini Gamondi alivyokuja, yeye ameweza kuvunja ule mfupa ambao ulikuwa umeshindikana. Tumeingia hatua ya makundi, ameenda mbali zaidi, tumefika mpaka hatua ya robo fainali. Lakini kikubwa ambacho heshima ya Gamondi inatakiwa ilindwe ni kwamba ameweza kutulipia kisasi ambacho tulikuwa tumeshindwa kukilipa kwa muda mrefu, mabao 5 kwa mpinzani wetu. Kwa hiyo hizo namba za Gamondi ni kubwa. Kwa hiyo ni kocha ambaye anaondoka ndani ya timu, kwa sababu hakuna kocha anaweza kufundisha milele timu. Ni muda wake mzuri wa kuondoka, lakini wanayanga tusibeze kazi kubwa aliyoifanya Miguel Gamondi. Tumepata kocha mpya sasa. Huyu ni Ramovic, sio Gamondi tena. Kwa hiyo tuepuke kufananisha kati ya Ramovic na Gamondi, kwa sababu huyu ni kocha mpya, amekuja ndani ya Yanga, atakuwa na falsafa zake. Kwa hiyo tuheshimu kile ambacho atakuwa anakifanya Ramovic wakati anajitafuta au anapanga mifumo yake ndani ya timu mpya ambayo amekuja. Kwa hiyo tusianze mapema kuanza kulalamika au kuanza kufananisha. Hii itakuja kututoa mchezoni. Kwa wananchi, wanayanga wote, ni kwamba tumepata kocha mpya. Huyu kocha ana falsafa zake, ana utaratibu wake wa kufundisha. Kwa hiyo tusianze kufananisha mpira wa Gamondi na Ramovic atakapoanza kazi yake. Sisi twende na kocha mpya, Gamondi tumsahau kama tulivyo msahau Nasreddine Nabi. Hivyo ndo vitu vya msingi sana vya kuambia mashabiki, kwa sababu mimi ni shabiki wa muda mrefu sana, lakini pia najua pande zote mbili za shilingi. Upande wa maumivu na ujua, upande wa furaha na ujua. Sikuanza labda kuzunguka na Yanga kipindi cha furaha. Nimeanza kuzunguka na Yanga kwenye pande zote za shilingi. Kipindi cha maumivu, yani unatoka Dar es Salaam unaenda Mbeya unafungwa, unaenda Sumbawanga unafungwa, unaenda Arusha unafungwa, unarudi Tanga unafungwa. Yanga ya namna hiyo tumepita. Kwa hiyo sasa wananchi tujipange kuona mpira wa bwana Ramovic na sio tena mpira wa Gamondi.